Wa wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara wameliomba baraza jipya la madiwani lililoapishwa kuwasaidia wakulima wa zao la korosho kunufaika na mfumo wa ununuzi wa mazao ghalani ili waweze kupiga hatua ya kimaendeleo kupitia zao hilo. Zaidi ya tani 25,000 za korosho zinazalishwa na wakazi wa wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara licha ya wakulima wa zao hilo kukabiliwa na changamoto nyingi za kimaisha.
Mfumo kupitia stakabadhi ghalani, ule mfumo mimi pamoja na jamii wengine si mzuri na si sahihi. Na hiki chama kinaitwa TANECU, maana ya TANECU mimi sijui, kwa sababu TANECU ndiyo inayotukandamiza sisi wananchi wa wilaya ya Tandahimba hususan au mkoa wa Mtwara kutokuwa na maendeleo kupitia TANECU. Kwa hiyo ninaomba madiwani hao pamoja na kupitia na mheshimiwa mbunge, pindi wanapotaka kukutana katika vikao vyao vya halmashauri au baraza la madiwani, waifanye chini juu ili tuweze kuondokana na mfumo wa stakabadhi ghalani.
Kipaumbele changu madiwani unaoapishwa leo, mwangalie hususan mambo ya maji, hiyo jambo la muhimu. La tatu, hii kuhusu zahanati zetu za wilaya ya Tandahimba. Kiukweli sisi wanawake tumenyanyasika muda mrefu, tunapata tabu, tunazalia nje, yani nje ya majengo yale ya nini ya afya, hatupati huduma vizuri.
Ununuzi wa zao la korosho kwa kweli si mzuri, haupendezi au furahishi sana sana, hususan swala hili la linaitwa stakabadhi ghalani. Hili sio baya, ni zuri, lakini utaratibu zake hazipendezi. Pia bei ya korosho kwa namna moja au sio nyingine, sio kwa namna moja au nyingine si nzuri, ni mbaya kwa sababu iko chini sana.
Nao madiwani wamesema kupitia baraza lao watahakikisha mfumo huo unawanufaisha wakulima pamoja na kuchochea kasi ya maendeleo ya wilaya hiyo.
Kwa wakati, lakini wakati huo pia wanapopeleka sokoni wanapata ubabaishaji katika swala hili. Badala ya hizo korosho sasa kusafisha watu wengine, na sisi tukaingia huko tukasafisha zile korosho, ile shilingi 35 baada ya kuambiwa inatumika kusafirisha, ambao ukichukua tani 50 ni zaidi ya takriban bilioni 2.5, tunaweza tukazichukua hizo tukaongeza vyanzo vingine vya mapato.
Msingi mkubwa baada ya kuapisha ni ushirikiano wetu utakayejenga msingi wa kuweza kuwajenga wana Tandahimba. Turudi kwenye vikao vya ofisi, kila mtu tutajumuisha vipaumbele vya jumla, tutakuja kuangalia baraza ni matakwa gani yanayozidi kwa wananchi, kwa sababu wananchi sasa wana kero za aina mbalimbali.